Lakini iwe chapchap kweli mpenzi, alisema huku akitoa kanga mwilini mwake na kuitupia kando, kisha kalala. Kule nje mama Mwaija alijiuliza swali moja tu kwamba tangu mumewe ameingia chumbani humo kwa Mwaija hajamsikia akisema chochote kile, wala Mwaija kuendelea kulia. Kuna nini huko ndani? Alafu huyu mume wangu vipi sasa? Anampa maagizo lakini na yeye hasemi chochote kwa mtoto. Ina maana gani sasa naye kuingia ndani? Alijisemea moyoni mama Mwaija. Chumbani mechi ya chapchapu ilianza, lakini kumbe Masilinde naye akabaini ya kwamba mkewe anaweza kashtuka, kwani tangu ameingia hajasema chochote. Kwa hiyo ili kumzuga kaanza kusema, alafu kumbe wewe Mwaija hutumii chandarua, si ndio? Hii ina malaria, hii itakuwa malaria. Ni kwa nini lakini? Nitatumia baba, alisema Mwaija huku akichanganya na mikiki mikiki karibu karibu mpaka Masilinde akajikuta tayari mambo yako njiani bwana. Uta. Maneno hayo ya Masilinde akamshtua mama Mwaija kule nje. Akakimbilia mlangoni na kuzama ndani kwa haraka sana. Ha? Mume wangu jamani, alisema kwa mshtuko mama Mwaija na kupiga mweleka. Hakuamini macho yake, kwani alimkuta mumewe akiwa uwanjani kabisa na kucheza mechi sawa sawa. Mwaija, aliita mzee Masilinde akitoka uwanjani. Baba, mama kafa. Mama kafa, alisema Mwaija huku akitoka kitandani na kuanza kulia kwa sauti. Nyamaza Mwaija, mama hajafa, amepoteza fahamu na atamka muda mfupi ujao, alisema Masilinde akiwa amemziba kinywa asiendelee kulia. Kweli baba, mama hajafa? Mwaija alimuuliza Masilinde baada ya mzee huyo Masilinde kutoa mkono kwenye kinywa chake. Mwaija, naomba yamini maneno yako, mama hajafa. Hajafa sawa? Sawa, lakini kama hajafa itakuwa afadhali. Ila sijui nitamwambia kitu gani ili anielewe baada ya kutufumania. Mwaija alimwambia mzee Masilinde, mzee Masilinde ambaye alimueleza asiwe na wasiwasi kwa hilo. Kwa mbali mama Mwaija alichezesha mguu wa kulia kisha akakohoa kidogo. Mwaija alipata amani ya moyo. Lakini baba, nadhani mama akiinuka atanifanya nini mimi? Usiwe na wasiwasi Mwaija, nitazungumza naye, atatuelewa tu. Ataniua. Mimi namjua vizuri mama. Hawezi kukua Mwaija, hata mimi namjua vizuri mke wangu. Wakati wote huo, si Mwaija wala si mzee Masilinde aliyekuwa amevaa nguo. Hakuna aliyekumbuka kwamba walikuwa kama walivyozaliwa. Mama Mwaija alipofumbua macho, aliangaza kulia na kushoto na kujishangaa. Aliinuka na kukaa kwa muda, kisha macho yake yakatua kwa Mwaija. Mwaija mwanangu, aliita mwanamke huyo na kuanza kulia huku akiendelea kusema, nimekukosea nini mamako mpaka unitende hivi mwanangu jamani? Mama nisamee. Nikusamee nini Mwaija? Hukujua kama huyu ni babako? Hata kama hajakuzaa, lakini ni baba yako, maana ni mume wa mama yako. Mke wangu, ungesimama kwanza tuende chumbani kwetu. Sitaki. Kwanza naomba unipe taraka yangu. Unatembea na mwanao Masilinde kweli? Ndio tukaongea sasa mke wangu. Nimesema sitaki. Mama, msikilize baba. Mwaija tulia. Kwanza nataka kukuuliza. Umeshatembea na baba yako hii leo mara ngapi? Ni leo tu mama. Sio kweli. Naanza kuhisi hata kule guest mlikuwa wote. Yule mwanaume wa guest ni wewe Masilinde. Sio mimi mke wangu. Ni wewe bwana, unabisha nini? Huyu binti ni mgeni kabisa hapa mtaani. Kusema amepata mwanaume mara hii, mimi nakataa. Masilinde alibaki kimya, aliona kimenuka. Alianza kujutia kwa kitendo alichokifanya cha kutembea na binti yake huyo, huku akijua kabisa kwamba ni mtoto wa mke wake. Masilinde, naam. Nini kimekuvutia kwa mtoto wako? Hilo umbo Au uzuri wa sura? Nijibu Masilinde. Ni shetani tu mke wangu. Kwa hiyo shetani wako wewe ni mpaka kwa mtoto wako, si ndio? Ni bahati mbaya mke wangu. Mimi nataka talaka yangu. Wewe unadhani mimi nitaishi vipi na mwanangu kwenye nyumba moja wakati ushalala naye? Nitafanya kitu mke wangu. Kitu gani? Kitu cha kukufanya uishi na amani. Kitu gani? Nimempangia chumba huyu Mwaija nje ya hapa nyumbani. Aha, ili upate nafasi ya kwenda sasa kila siku kwake huko, si ndio? Sina maana hiyo. Maana yako ni ipi Masilinde? Kipindi wanaongea mara mlango uligongwa. Mzee mmoja anaitwa Kimanama aliingia. Aha, karibu sana mzee wangu. Alikaribisha Masilinde kutokea chumbani. Akatoka yeye na kwenda sebuleni. Aha, sawa, mimi sikai sana, nina shida kidogo, alisema yule mzee Kimanama huku akikaa, japokuwa alisema akai sana. Na kusikiliza mzee wangu. Bwana, mimi nashukuru na nimefurahi pia umeweza kuja. Wewe ni mzee mwenzangu. Pia hapo kuna tatizo. Tatizo lipi tena? Mke wangu amenifumania, alisema mzee Masilinde bila uoga. Akili haikuwa yake, moyoni hakuwa tayari kumpoteza mama Mwaija. Mke wako amekufuma? Ndio. Na nani? Na mtoto wake. Na mtoto wake? Ndio. Ambaye si wa kumzaa wewe? Si wa kumzaa mimi, nimekutana naye tu. Sasa anataka talaka yake, yuko ndani chumbani. Hebu mwite. Masilinde alikwenda kumwita mkewe, akamwita na Mwaija, wote wakaja sebuleni. Mama pole sana, mzee Kimnana alimwambia mama Mwaija. Asante. Ila na mimi nataka talaka yangu tu. Kama imekwambia kuhusu kumfumania mwanangu, mimi nachodai ni talaka. Ameniambia, lakini unakumbuka mwaka huu mwezi wa pili na wewe ulifumaniwa kule kwa mzee Bakari na yule mzee wa genge la Mwembeni pale. Ulimwambia mumeo? Kitendo cha kusema maneno hayo, Masilinde akaona afadhali kwamba alimepata pa kujitetea, kwani hata mkewe naye aliwahi kufumaniwa, ila taarifa hizo hakuwa nazo. Kumbe mke wangu aliwahi kufumaniwa? Ndio. Na nani? Kwa mzee Bakari, yule muuza genge pale mtaa wa pili. Mama moja, umesikia hayo? Unanishikia bango wakati hata wewe mwenyewe pia umewahi kufumaniwa. Wala sijawahi kufumaniwa. Alafu mzee, acha uchoro wako hapa. Sawa eh? Niondolee uchoro wako. Nataka talaka yangu. Talaka mimi sikupi. Kama umenifumania na wewe ushawahi kufumaniwa. Kwa hiyo ngoma draw. Kama umefunga na mimi nimefunga. Nasema hivi, nataka talaka yangu. Mimi si ndiye mwandikaji wa talaka. Siwezi kutoa. Alafu niliweka nadhiri kwamba katika maisha yangu sitakuja kutoa talaka mpaka naingia kaburini. Kwa hasira mama Mwaija akamgeukia Mwaija. Alafu na wewe ni lazima uondoke hapa. Uondoke hapa nyumbani. Nikipewa talaka na wewe safari, siwezi kuendelea kuishi na mtoto mwenye tabia chafu kama ya kwako. Nisamee mama, sitorudia tena. Hakuna cha msamaha. Ungekuwa umefanya kosa lingine nikakusamea, lakini sio kufanya mapenzi na babako kwa mwanamke yeyote yule. Hii ni aibu kubwa sana. Hii ni aibu kubwa sana. Hapo hapo akamgeukia mzee Kimnana. Na we mzee mbea sana. Umesema kwamba mimi nimefumaniwa. Lini nimefumaniwa mimi? Unafanya ukumbuke, si ndio? Na nani? Si yule mzee muuza genge?
Alijifanya kukuongezea vimboga mboga. Kumbe alikutaka na ukaingia mkenge. Tena mzee nuksi sana yule kwa wake za watu. Mama Mwaija alikasirika sana. Alijua kwamba hakuwahi kufumaniwa, ila mzee huyo alikuwa akidanganya. Alichokisema ni kwamba waende kwa huyo mzee. Kweli walienda na kumkuta akiwa amesimama nje. Karibuni. Asante. Wewe mzee, hujawahi kufumaniwa na huyu mwanamke? Mzee Kimnana alimuuliza yule mzee Bakari. Mwanamke gani? Usijifanye hujui, kwani hapa wanawake wapo ngapi? Namuona mmoja. Sasa kama unamuona mmoja, kwa nini unauliza jibu? Haya, tupe jibu. Sijawahi kufumaniwa naye. Kwanza hata mapaja yake tu sijawahi kuyaona. Wewe mzee, muogope Mungu. Leo unaruka na wakati siku ile ulipigwa mpaka ukaomba msamaha wewe. Nimekumbuka sasa. Kweli nilishawahi. Nilishawahi kufumaniwa, ila si na huyu mwanamke. Yule alikuwa mama Mwajabu. Yule mtaa wa tatu pale. Mwanamke fulani hivi mweupe wa Kitanga aliyefanana na mkeo. Alisema mzee huyo Bakari. Alisema mzee Muuza Genge alionekana kukasirika na hivyo kumzingua mzee Kimnana. Sasa huo ni utani mnaniletea. Kama ni utani basi jua wewe ndio umeanza kunitania. Kwanza naomba muondoke nyumbani kwangu bila hata sijawaitia polisi. Hawakuendelea kusubiri, tayari Masilinde akaonekana kushindwa. Alichokifanya mara baada ya kufika nyumbani ni kuanza kuomba msamaha kwa mke wake kwa kilichokuwa kimetokea. Mke wangu, naomba unisamehe. Ni shetani alinipitia na kuahidi sitorudia tena kwa kosa hilo. Nisamehe mama, na nipo chini ya miguu yako. Masilinde alimwangukia mkewe. Ukitaka tuelewane, kuna sharti moja. Lipe tena hilo. Huyu mpumbavu sitaki akae hapa ndani. Amekuwa mpumbavu tena. Huyu si mtoto wako kumzaa. Hata kama umekubaliana mimi? Ndio. Kwa hiyo nimpangishie chumba ili atoke hapa. Umpangishie chumba nani kasema hivyo? Unataka uwe unajiachia kila siku, si ndio? Haiwezekani. Huyu anarudi Tanga. Anarudi Tanga? Ndio. Mbona unamtupa hivyo? Mimi si ndo mamake? Anarudi Tanga. Kwa sababu mke wake aliamua hivyo na hakutaka kumpoteza kwa kuendelea kudai talaka, alikubaliana naye. Alichokifanya mzee huyo ni kumsisitiza Mwaija kwamba waendelee kuwa wanawasiliana hata kama angekuwa wapi, kwani bado moyo wake ulimpenda sana na hakutaka kumwacha. Kwa hiyo ndio hivyo baby. Tu tunawasiliana, usimwogope mamako. Kutembea nje ya ndoa ni faulu za kawaida tu, kama kuchezewa rafu uwanjani, alisema mzee Masilinde. Siku iliyofuata mama Mwaija aliamua kumrudisha Mwaija Tanga. Mawasiliano na msichana huyo yaliendelea kisiri, na baada ya wiki moja mzee huyo akamtumia binti huyo nauli na kumvuta tena Dar. Kipindi hiki akampangishia chumba kabisa mtaa wa Tandale karibu na kwa Mtogole. Utakuwa ukiishi hapa mpenzi. Hapa sasa kwa raha zetu. Mama akipiga simu mwambie upo Tanga. Siku nyingine akikusumbua sana kata simu. Kisha baadaye utamwambia network inazingua. Sawa kipenzi. Wakapeana mabusu na mzee huyu kupata kiburudisho chake kwa sasa moja kwa moja na kurudi nyumbani huku akiwa mwepesi mno. Hakuacha kumtembelea Mwaija nyumbani hapo. Kazi ikawa ni kujilia tunda tu kila siku. Mwezi mmoja ulikatika tangu Mwaija aondoke nyumbani hapo. Siku hiyo mama ni mama, uchungu wa mwana ulimwingia, akaamua kumpigia Mwaija japo amjulie hali. Ni mtoto wangu wa kumzaa, siwezi kumtupa hivi hivi. Mwenye makosa ni baba yake, kwani anajua yule ni mwanangu. Sidhani kama Mwaija ndiye aliyemtongoza baba yake wa kambo.
Lakini mwanangu yule naye amezidi uzuri. Wewe mtoto mdogo tu oo hilo. Kiuno kweli kweli. Mguu anasema mguu wa bia. Halafu yeye macho mwanangu yale ndo yanamponza kabisa. Alisema mama Mwaija, simu ikawa sikioni tayari. Shikamoo mama. Marahaba, ujambo? Miss jambo. Ajambo shangazi yako? Ajambo. Maisha yanaendeleaje? Kawaida tu mama. Mama Mwaija alishtuka kusikia kelele za wapiga debe wakisema, Msasani Posta, Msasani Posta. Mwaija, uko da? Hapana mama, niko Tanga. Unanidanganya mimi wewe, si ndio? Hapana mama, kwa nini? Mbona sikia watu wana wadaladala wanasema Msasani Posta, mara Masaki, sijui mawasiliano. Sio Msasani mama, umesikia vibaya. Wanasema Mkwakwani Posta. Siku hizi Tanga kuna daladala za Mkwakwani Posta. Kweli? Kweli mama. Kwani wewe hujui kuwa kuna daladala za Mkwakwani Posta? Nimesikia Msasani Posta. Hapana mama bwana. Haya, shangazi yako anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Haya, nipe niongee naye. Mimi nipo mtaani mama, nimemwacha nyumbani. Ukirudi nipe niongee naye. Sawa mama. Mwaija alipomaliza kuzungumza na simu ya mamake akampigia mzee Masilinde. Baby uko wapi? Kazini vipi? Kimenuka, njoo haraka sana. Nini? Ungekuja baby bwana. Okay, nakuja sasa hivi. Mwaija alizidi kutetemeka, hasa alipoambiwa akifika nyumbani ampe simu shangazi yake ili mama yake aongee naye. Ndani ya nusu saa mzee Masilinde akawa amefika nyumbani kwa Mwaija, huku akiwa na sura yenye mshangao. Vipi Mwaija, kuna nini? Inabidi niende Tanga haraka sana. Hata nikiondoka leo hii. Kuna nini? Mama. Mama gani? Mkeo. Kafanyaje? Kanipigia simu. Kasema anakwenda Tanga kesho. Maana kama nasafiri kesho tatizo liko wapi? Mimi si nitamzuia tu. So hivyo baby. Mama kasema nimpe simu shangazi aongee naye. Nikamwambia nipo mtaani, shangazi nilimwacha nyumbani. Sasa ikawaje? Akasema nikirudi atataka aongee naye. Na mimi najua lazima baadaye jioni mama atapiga tena. Alafu mama akaniuliza, Mwaija upo da? Nikamwambia hapana. Akasema mbona nimesikia sauti za dada zinasema Msasani Posta. Nikamwambia sio mama. Sio Msasani Posta, ni Mkwakwani Posta. Ndo akatulia. He. Kwani wewe leo ulifika Msasani? Si ulinikubalia niende kwa yule rafiki yangu? Oh, sasa sikia. Sidhani kama ni issue kubwa sana. Kabla Masilinde hajamaliza, mama yake alipiga tena. Huyo anapiga, alisema Mwaija. Usipokee kwanza, nataka kujua. Kwani shangazi kule Tanga na simu? Hapana, anatumia ya kwangu. Okay. Sasa itabidi tumkodishe mwanamke, tumwambie ajifanye ndio shangazi yako. Aige sauti. Wewe mwambie sauti shangazi yako ilivyo. Shangazi ana sauti ndogo sana, utadhani mtoto. Ah, kumbe ni hivyo tu. Hata mimi naweza kuigiza. Naweza kuigiza sauti ya kitoto. Hebu pokea, mwambie ongea na shangazi. Alisema Masilinde. Mwaija aliogopa, lakini mama yake aliendelea kupiga ile simu mpaka ikabidi apokee. Halo mama. Umesharudi nyumbani? Ndio. Aya, mpe shangazi yako. Huyu hapa, ongea naye. Masilinde alijikibana kisawasawa, akavuta pumzi jinsi inavyotakiwa ili atoe sauti ya kitoto. Halo. Wifi za leo? Njema. Za huko da? Huku kwema wifi, unaendeleaje na huyo binti yako? Tunaendelea vizuri, ila mi mwenyewe kifua kidogo kinanibana. Yaani bana sio kizuri sana. Oh, pole sana. Ndio maana sauti inatoka kama inataka kukatika eh? Umeona kumbe hata wewe. Pole sana. Haya, nitaka nikusalimie tu wifi. Maana huyo aliniambia alitoka, nikamwambia kirudi niongee na wewe. Asante sana wifi yangu, msalimie sana Masilinde. Haya, zimefika wifi. Baada ya kumaliza kuongea na mke wake akajifanya ni shangazi mtu. Mwaija na Masilinde walicheka kiasi cha kushindwa kuhimili na kujishika matumbo yao. Lakini kumbe simu ilikuwa haijakatwa maskini kwenye upande wa pili.
Mama Mwaija akawa anasikia yote yaliyokuwa yanaendelea. Mwaija na Masilinde wakaongea mengi, mama Mwaija akashindwa kuvumilia. Ilibidi aite halo. Ndipo Mwaija na Masilinde wakashtuka kuangalia simu ilikuwa bado iko hewani. Mwaija akakata simu. Baby, kimenuka. Mwaija alimwambia Masilinde. Kimenuka kweli. Sina hata hamu ya kurudi kazini, maana sina hata nguvu. Jikaze baby, wewe ni mwanaume. Sawa baby. Sidhani kama nitakuwa na uhusiano mzuri na mama, alisema moyoni Mwaija. Hivi nitarudi vipi nyumbani leo? Hii si aibu kubwa, yani mke wangu amejua kila kitu kuhusu mtoto wake. Niliomba samahani siku zile akaisha, kaenda Tanga, nikamleta tena mjini. Sasa faida yake ndio haya yanonitokea. Mbaya zaidi, kuna wakati Mwaija alinishukuru kwa kumpangia chumba. Sasa pale mama yake si amesikia kila kitu. Alitafakari mzee Masilinde, akaishiwa nguvu na kuanguka chini, kisha akapoteza fahamu. Mwaija alifanya kazi ya ziada kumzindua mpenzi wake huyo, lakini alipozinduka alitulia kidogo tu. Wote wakawa na maswali moja tu: kwa nini mama Mwaija baada ya kukatiwa simu muda huo huo hakupiga tena? Wakiwa wanafikiria kuhusu hilo, simu ya Mwaija ikaita ikiwa kwenye meza ndogo. Hebu angalia ni yeye. Mimi naogopa kuangalia. Angalia wewe, alisema Mwaija. Simu iliendelea kuita na kila mmoja akiwa hataki kuangalia nani aliyekuwa anapiga. Angalia Mwaija. Angalia wewe bwana, mimi naogopa. Mwishowe Masilinde akajitoa ufahamu akaenda kuangalia. Ni yeye bwana. Ah, mimi sipokei hata iweje. Mama anaweza kaniua hata kwenye simu, alisema Mwaija huku akitetemeka. Chumbani kila mmoja alikosa amani, alikosa raha. Ilifika mahali wote walikaa kitandani wakiwa wamejinamia kwa mawazo. Kila mmoja aliwaza la kwake, lakini hakuna aliyemwambia mwenzake alichokuwa kikiwaza. Mwaija, mimi nadhani kuanzia leo tuoane tu moja kwa moja, tuwe mke na mume. Au unasemaje? Kwa kuwa najua mimi na mama yako kurudiana hakupo tena hata iweje. Kabla Mwaija hajajibu, message ikaingia kwenye simu ya Mwaija. Hizo message atakuwa yeye mama. Sasa Mwaija alianza kujijua kumbe yeye ni bogus kupita wasichana wote duniani. Kuna akili ilikuwa ikimwambia. Masilinde akaamua kuchukua ile simu ya Mwaija ili asome zile message. Hivi wewe kweli na akili zako unaweza kumpa penzi mume wa mamako? Ona sasa umejiingiza kwenye matatizo maishani mwako. Mume wa mamako hata kama hajakuzaa ni babako tu. Masilinde ndiye aliyekuwa wa kwanza kuifungua meseji hiyo na kuisoma tena kwa sauti. Nimeamua kujiua ili kuepuka hii aibu na fedheha hii. Mwaija, endelea kufaidi penzi la babako, maana uliona mimi na faidi peke yangu. Tukutane ya hela. Masilinde alikurupuka akatoka mbio mbio kwenda kwake. Mwaija naye hakutaka kusubiri, alifuata nyuma. Walimkuta mama Mwaija ameshakata roho kwa kujinyonga kwa kamba. Kilio kilianzia hapo. Majirani walipofika, Masilinde alikiri kusababisha kifo cha mkewe. Mwaija naye alikiri kuchangia mama yake kujinyonga. Polisi waliwasili sehemu hilo la tukio. Baada ya upelelezi mdogo, Mwaija na Masilinde wakakamatwa na kupelekwa rumande wakisubiri kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma za kusababisha kifo cha mama huyo. Baada ya siku tatu, Mwaija na Masilinde walifikishwa mahakamani kujibu tuhuma za kusababisha kifo. Mwaija na Masilinde walikubali kosa. Hakimu akatoa hukumu ya kufungwa jela miaka 2 kwa kila mmoja kutokana na kusababisha kifo hiko. Msikilizaji, na huu ndio mwisho wa simulizi hii iliyoandikwa na mtunzi Mika na kusimuliwa kwako na Mianko J. Unaweza kuwasiliana na mtunzi Mika kupitia nambari ya 0768 31 57 07.